Wameishiwa, hawana pa kupenya, wameshaona mbele mambo magumu kwao. Sasa la kufanya ni kuharibu amani na utulivu wa nchi yetu ili wananchi waishi kwa mashaka, muone nchi yenu sio njema, ndiyo lengo lao. Niwaombe sana msikubaliane nao. Maisha haya tunayoishi huku kwetu, nataka niwaambie, Tanzania ni pepo. Pamoja na changamoto zote tulizo nazo, Tanzania tuko kwenye pepo ndugu zangu. Na ukitaka kujua kwamba hii ni pepo, zunguka wala sio mbali, kwa majirani tu, utajua kwamba Tanzania uko peponi hapa. Kwa hiyo niombe sana tudumishe amani na utulivu wetu. Lakini jengine, kafanyeni kweli kwenye serikali za mitaa.
Tanzania ni pepo.
Ndio.
Tanzania ni pepo. Mheshimiwa Rais anasema Tanzania ni sehemu pekee ambayo tunatakiwa kuendelea kutunza amani kwa sababu ndio inatufanya tuna survive, tunaishi kwa furaha.
Mataifa mengi sana naitamani Tanzania kwa namna ya utulivu na amani ambayo tuko nao.
Mataifa mengi yanaitamani Tanzania.
Mengi sana yanaitamani Tanzania kwenye swala zima la utulivu, amani tulionao. Na huo ni ukweli ambao huko hata angalia hata wazungu wakiulizwa, Tanzania anapenda sana watu wake, tulivu, amani, sehemu nzuri kabisa.
Safi kabisa. Safi.
Sasa kwa nini tusijivunie amani tuliona?
Tujivunie.
Tunajivunia amani tulionayo. Unakaa mjomba anaweza kutoka kwangu na kuja kwako kwa amani kabisa.
Ndio. Mheshimiwa Rais amesisitiza hilo jana wakati akizungumza na wananchi wa pale.
Ndio hiyo liko wazi. Isipokuwa sasa hizi nani kidogo hizi ndo. Hizi kidogo. Hizi kidogo hizi ndo. Basi ni mbaya.
Wewe unataka kadiri unavyozidi kuzungumza unazidi kutoweka.